Hello guys, mambo ni gani? Mambo ni vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Biomedia? Karibu sana mtazamaji katika kuangazia yale makubwa kabisa ya kihabari ambayo yameweza kumake headline katika mitandao ya kijamii. Of course, mhabarishaji langu jina ni Official Rose D. Kama ilivyo kawaida tuna gather here moja kwa moja tunahabarika. Leo Biomedia macho yake yameangazia taarifa ambayo mashabiki wameonekana kumvaa Ommy Dimpoz na kumshushia kichambo. E bana, pesa zako unatumia na nani? Huna mke wala mtoto? Sijui unanielewa. Anyways, tusonge mbele katika taarifa hii ambako inatembea sana mitandaoni na ni story ambayo inamhusu msanii Ommy Dimpoz. E bana, sasa hivi Ommy Dimpoz amekuwa akipokea matusi makubwa sana, matusi ya nje nje kutoka kwa mashabiki mbalimbali kutokana na kauli zake za kujisikia sikia tu mitandaoni. Itakumbukwa bwana, wiki kadhaa hivi zilizoza kupita ilisambazwa video mitandaoni ikimuonyesha bwana mkubwa Ommy Dimpoz akiwa na Diamond Platnumz, Jux akiwepo pamoja na Marioo. Wanne hawa sasa wakiongozwa na bwana mkubwa Simba la Masimba Dangote walitoa kauli ambazo kiukweli zilikuwa tata na zilionekana kuwakera sana mashabiki kwa kusema kuwa watu wamekuwa wakilalamikia uongozi kuwa haufai, kila uongozi haufai, mbovu, tuwapenyie basi nchi muongoze tuone mnachokifanya kitakuwa ni gani. Fanyeni kazi, acheni kumlalamikia kiongozi aliyeko madarakani, uongozi haufai, acheni makasiriko bana, fanyeni kazi. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo aliongea Diamond Platnumz na wenzie hao watatu wakiwa ndani ya gari la kifahari, gari la mamilioni ya fedha, si ndio? Kama kutamba fulani hivi kuwa wana maisha mazuri. Sasa mara tu baada ya kauli hizo, kiukweli kama zimekuwa chukizo fulani hivi kwa mashabiki zao pamoja na Watanzania kwa ujumla, wale wa hali za chini, kwa kuonekana kuwa wamepangwa maybe kuongea hayo kwa lengo tu la kumpigia kampeni Rais Samia Suluhu Hassan ili kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba tarehe 28. Sasa ukiachana na hiyo video ambayo ilizua mijadala mitandaoni siku ya jana, Ommy Dimpoz amejikuta akaingia kwenye 18 za mashabiki zake. Unajua ilikuwaje? Hii ni mara tu baada ya kutoa kauli ambayo imeonyesha fika kama bado anaendeleza tambo zake za kujiona na pesa sana. Ommy Dimpoz bana, yeye alizungumza kuwa msichukie mnapoambiwa fanyeni kazi, maana sisi pesa zetu hatupati kwa kukaa tu na tunazifanyia kazi. That way mnatuona tuna enjoy, acheni kulalamikia uongozi. Hizo zilikuwa ni dalili za umaskini. Malipo hayafanyi kazi kila siku, mnatuona tunatamba tu mitandaoni, nyie mtaendelea kuwa na umaskini wenu. Alimaliza kwa kuongea bwana mkubwa Ommy Dimpoz kwa mara nyingine tena, kauli ambayo imekuwa tata kiukweli na imetumika kama kijembe fulani hivi kwa wale ambao wote walikuwa wanalalamikia uongozi, waliolalamika kwamba Diamond kakosea na mambo kama hayo. Unaona? Diamond Ommy Dimpoz aliendelea kuchochea hasira za mashabiki kwa kuendelea sasa kumwandama ama kuendelea kuzungumza maneno kwa kuambia kuwa ukweli yeye Ommy ana pesa. Sasa mtazamaji wa Biomedia, kauli hii ya bwana mkubwa Ommy Dimpoz inaendelea kuchochea hasira za mashabiki kwa kuendelea sasa kumwandama Ommy Dimpoz kwa maneno, kwa kumwambia kuwa ukweli ana pesa, kweli ana enjoy, lakini ana enjoy peke yake, hana mtoto, hana mke. Sasa utajiri gani wa mateso? Furaha ya maisha unajua ya kila mmoja wetu ni kuwa na mtoto na mke wake ama mume wake. Sasa bora yeye hana mke wala mtoto, haina maana. Pia mashabiki wanamchana makavu Ommy Dimpoz kwa kusema kuwa kipindi anaumwa alikuwa anaomba msaada mitandaoni, sasa hivi kapona, anajifanya ana hela. Lakini pia mashabiki wanaongeza wanasema kuwa Ommy Dimpoz na wenzie wanategemea wanaume wenzao ili kuweza kupata pesa. Wanawashawishi wanaume wenzao kufanya kazi wakati wao wanategemea wanaume wenzao kuwapa pesa. Mfano, Ommy Dimpoz bana, yeye anategemea pesa za GSM. Hizo ni kauli za mashabiki kufuatia hayo ambayo Ommy Dimpoz aliyazungumza kupitia moja ya video ambayo inatembea kwa kasi pia mitandaoni right now, ili kuonyesha kwamba hajali kile kilichotokea last time katika wiki kadhaa zilizopita, na anatuma kijembe kwa wale mashabiki ambao wameonekana kumvaa Diamond vikali na watu maarufu. Tuliona watu wengi wakijitokeza kuzungumzia kauli tata ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwamba alikosea. Sasa Ommy bana, yeye ni kama anakazia kwamba ndio walikuwa sahihi na bado anakazia Watanzania wafanye kazi. Unaelewa? Mimi natamatisha kama ifuatavyo. Mara tu baada ya bwana Ommy Dimpoz kushushiwa kichambo na mashabiki kumvaa kwamba una enjoy Una enjoy nini sasa ili hali huna mke, huna watoto? Wenzako wanafurahia kuenjoy maisha yao wakiwa na watoto na mke wao. Wewe una enjoy nini sasa? Mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani pengine Ommy Dimpoz yupo sahihi juu ya hile aliloliongea, au mashabiki wapo sahihi pengine kuwa wanategemea wanaume wenzao ili kupata pesa kama ambavyo ametolewa mfano GSM kwa upande wa Ommy Dimpoz? Niambie katika comment section juu ya hili, and then comment yako ambayo utaiandika chini hapo tuweze kupita nayo next video. I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako official Rose B till today nimeweza kufikia. Kunako story ya Ommy Dimpoz kwa sasa sina la ziada. Endelea kugether na kusubscribe, kushare, kulike kunako Bio Media kwa ajili ya kuangazia update mbalimbali ya stories zitakazokuwa zinafuata. Uwe na wakati mwema, endelea kuchagua Bio Media kama sehemu bora pendwa ya kupata taarifa mbalimbali.